Pia hamjafanya vibaya, lakini lawama kama zimeanza kurudi kwa wachezaji kwamba fulani hafai kuanza, aanze kucheza. Hasa Jean Charles huwa amekuwa akituhumiwa ama kulaumiwa sana, amebeba mzigo mkubwa kutoka kwa mashabiki wa mpira nchini, lakini hata pia kwa baadhi ya wanasimba amekuwa kama akimbebesha majukumu ambayo ni ya timu. Wewe hili unalipokeaje na unadhani wanasimba hiki mnachokifanya kina uhai kwenye timu yenu kwa sasa?
Kikubwa wana Simba wanashindwa kutambua ni nini slogan yetu msimu huu. Msimu huu slogan yetu ni kujenga timu. Kama unavyoona wachezaji wote permanent asilimia kubwa tumewaondoa, tumeleta wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya. Huu ni muda wa kusubiri kuangalia sasa benchi letu la ufundi linafanyaje kazi na hao wachezaji ambao tumewaleta wapya. Kwa hiyo ni sehemu ya kuendelea kusubiri, lakini wana Simba wengi wao walifikiria timu yao tayari imepata matokeo kwenye mechi za ligi na mpaka wakafikia kuongoza ligi hapa kati, wakaona kwamba timu yao sio timu tena ya kucheza chini ya kiwango. Huu ni muda ambaye kocha anatengeneza timu. Mpaka leo bado hajapata first 11. Bado anaangalia ni nani akae ambaye anaona muda wote atampa kile kitu anachokihitaji. Akiona leo kiwango kidogo kimeshuka, kesho atamchukua yule mwingine ambaye kaperform mazoezini, anampanga. Akimpanga kuna kitu anataka akione, lakini kwa wana Simba tayari walijua tushapata first 11, na ndio maana unaona saizi wanapiga kelele. Kama Jean Charles Ahoua, tusimbebeshe majukumu makubwa. Umeona bwana, hajawahi kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Ndio kwa mara ya kwanza anakuja kucheza akiwa kwenye ardhi ya Tanzania na akiwa na Simba Sports Club. Ni muda wa kuendelea kumsubiri, ni muda wa kujifunza kwenye mashindano, ni kipi akifanye, ni kipi asikifanye. Umri wake bado mdogo, ndio kwanza anaingia, atakuwa apewe muda. Hakuna mtu ambaye kaingia moja kwa moja akaenda kufanya vizuri. Kwa mwacheni aingie kwa mfumo ili mradi aje kukaa sawa, aje afanye vizuri. Hii miemko ambayo inakuja inaweza ikamtoa kwenye njia kabisa, asifanye hivi vitu ambavyo tayari anaendelea kuvifanya, kwa sababu mpaka sasa kwenye hizi mechi mbili namba zake bado zinambeba. Mechi ya kwanza tunasema tuna pointi 3 zimefungwa na nani? Si Jean Charles Ahoua alipiga ile penalty. Angekosa ile penalty tungehesabu tuna pointi 3. Sababu penalty kweli ni asilimia 90 goli. Lakini anaweza akakosa, sababu hata wenzetu unaona pata penalty wamekosa kufunga. Golikipa wetu kacheza. Kwa maana yake wangefunga silikuwa ngoma sare, lakini binafsi tumsifie, ametuweka siku kwenye nafasi ya pili sababu tumepata pointi 3. Na hata ukiangalia mechi ya away tulocheza dhidi ya Constantine, yeye ndio amesababisha goli lile tulopata kule. Alofungwa Mohamed Hussein dakika 24. Kwa hiyo binafsi bado namba zake zinambeba, pamoja bado kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo haviko sawa. Si ni sehemu ya kuendelea kuwafanyaje? Kutulia, yani tusiwape pressure wachezaji. Naamini kila mchezaji anajua majukumu yake, amekuja Simba kufanya kazi na hata viongozi wanajua wamewaleta kwa sababu gani. Kwa tusiwape pressure kubwa wachezaji wetu. Timu inajengwa, wasiwe na pressure, watulie. Tusiende na miemko ya upande wa pili. Unajua miemko ya upande wa pili ndio inawafanya mashabiki wa Simba waje na miemko. Mwananchi akifungwa ataka Simba ashinde goli 7, goli 8, ili mradi tuendelee kuwacheka zaidi. Tuwacheke kwa kile ambaye wanacho, ambao wao wamekipata, kwa sababu wao binafsi hawakuongeza wachezaji wengi kwenye timu. Wao wamejazia jazia tu nafasi kwenye timu, wakisema kwamba timu yao ina muda mrefu, ina muunganiko na ilisifiwa sana na wachambuzi wengi wa mpira hapa Tanzania. Lakini mpaka sasa wao ndio timu ambayo inasemwa kuliko timu yoyote. Pengine hata timu ya Championship sasa hivi haisemwi, wanasema wao. Kwa sababu gani? Jinsi walivyokuwa kwamba wameimprove, wako vizuri, wako muunganiko zaidi ya miaka mitatu, kwa walionekana wako bora. Lakini sasa hivi kinachotokea ni tofauti na ule watu walichokuwa wanakiona. Kwa hiyo binafsi tusiende kwa wataki wachezaji wetu kwa muda huu, tuendelee kutulia, tuache benchi la ufundi lifanye kazi yake. Kama kuna mchezaji atakuwa hayuko sawa sawa, walomleta wao wanatambua majukumu yao. Huyu bwana hajakliki, bwana tumpeleke kwa mkopo. Sababu sasa hivi nafasi ya kupeleka wachezaji kwa mkopo kwenye ligi yetu ya ndani ipo tofauti na zamani. Mchezaji wa kigeni alikuwa apelekwe kwa mkopo kwenye ligi ya ndani, mumtoe kwenye ligi tofauti na nchi yetu. Lakini kwa sasa nafasi hiyo ipo. Kwa hiyo inawezekana tukamtoa hapa mchezaji akaenda hata Namungo, umeona, akaenda hata Tabora, akaenda kucheza, akaongeza kiwango chake, akaondoa pressure, baadaye akarudi tena Msimbazi akafanya kazi kama atakuwa ameenda kule amefanya vizuri. Lakini akishindikana ataondoka. Umeona bwana. Kwa hiyo huu sio muda sasa kwenda kumwataki mtu. Tutulie, tuliachie benchi la ufundi lifanye kazi yake. Naamini mechi ya leo watu watapata faraja, kwa sababu mechi iliyopita hapa watu hawakufurahi kwa sababu mpira uliochezwa tofauti na wao waliofahamu kwenye mechi ambayo tumecheza za ligi zile mechi 11. Kwa hiyo binafsi watulize pressure, tunywe mtoli.
Na kwa nini hamfurahi wakati mnashinda Mnandi?
Wana Simba wana tofauti na mashabiki wa upande wa pili. Hao mashabiki wa upande wa pili hawakuzaliwa kupenda mpira, walizaliwa kwa kupenda timu. Sasa kama mtu kazaliwa kwa kupenda timu, yeye anachokiangalia si matokeo tu. Akishinda anaangalia kitu gani? Angalia ball position, angalia kwamba timu imechezaje. Yeye anachoangalia wamepata matokeo. Lakini Simba ni watu ambao wamependa mpira. Mtu alopenda mpira angalia matokeo tu. Sisi tunaangalia na performance uwanjani. Performance ikiwa chini, watu lazima wakae na kuanza kuja juu. Lakini tuwaambie wasilete pressure kwa sababu timu bado inajengwa. Naamini tutaendelea kuchukua pointi huko mdogo mdogo, tutafika watu wanapohitaji. Kwa hiyo wasiipe timu pressure, waachie benchi la ufundi lifanye kazi yake. Naamini tuna kocha bora, tuna viongozi bora na tuna mtu ambaye anatoa hela kwa wakati. Kwa hiyo tusiwe na tija, hatupo kama wenzetu kila siku wanadaiwa, mpaka sasa hawajafunguliwa kule, wameshapigwa bani kule, watakuwa walipe ile milioni 216 ndipo waanze kusajili. Kwa maana saizi wameanza kuomba wachezaji kwa mkopo kutokana na wao saizi hawana pesa, walipe deni alafu wasajili, hela wanatoa wapi? Kwa hiyo ndio maana unaona saizi wako kama sio wao, kwa sababu wanadaiwa, wana madeni yaliyozidi. Wewe Israel Patrick Mwenda kule achezi timu ndogo, sawa. Leo unamchukua wewe kwa mkopo, Ndio atakuja atakusaidia. Kwa hiyo manake kule ni kufeli kwa sababu wao wanadaiwa. Sasa kama wanadaiwa wanafanyaje? Kwa hiyo binafsi waache waendelee na shida zao, sisi sio shida zetu. Tuendelee kuipa timu yetu support, tusiwavunje moyo mapema wachezaji wetu, tusiwape pressure, tusiwape mzigo ambao sio saizi yao. Bado wanajengwa. Msimu huu ukiisha, msimu unaofuata tunaweza kuwataki wachezaji wetu. Washakaa msimu mzima, hakuna cha kutudanganya. Lakini kwa msimu huu ndio kwanza wana miezi mitano tu. Kwa hiyo tuendelee kutulia, tunywe mtoli, nyama bado ziko chini.
Na saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki mtakuwa dimbani. Neno lako kwa wanasimba ambao watakuwa hapa uwanjani, lakini pia kwa wale ambao watakuwa majumbani.
Binafsi kwa wanasimba ambao watakuja hapa dimbani moja kwa moja hapa Lupaso, naamini leo watakuja kufurahi, waje kuisupport timu yao, wasikae wasubiri mpaka goli ndio tusupport timu. Tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Yaani hata mpira ukipigwa umetoka nje, si tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, ili mradi waendelee kujua kwamba tumepiga mpira nje, lakini bado washabiki wetu wanatusupport, tuko pamoja nao. Kwa hiyo hilo ndio itakuwa jambo la kwanza sisi kupata matokeo siku ya leo. Sio tumekaa tu hapa kwenye viti tunasubiri mpaka goli lifungwe, hapana. Sio tutakuwa tuwape support mashabiki wetu, wachezaji wetu mwanzo mwisho. Sio tena unakuja hapa unakuja kuangalia mataa. Hapa sio sehemu ya kuangalia mataa. Hapa umekuja kuangalia football. Kama umekuja kuangalia football, wasapoti wale ambaye tumewafuata hapa, usisapoti vitu vingine. Naamini tutafanikiwa siku ya leo. Na wale waliokuwa majumbani binafsi watakaoshindwa kuja hapa, basi mapema wasisikilize kwenye redio, wakae kwenye vibanda vao umiza, wakashuhudia biliani. Leo kuna biliani hapa mbele inapigwa na litaliwa hapa, lina minyama minyama mingi sana, pengine kuliko misimu mitatu iliyopita. Unajua msimu tuna kikosi bora sana. Yaani maana tunahitaji tutulie, ili mradi tunywe vizuri mtoli wetu. Sasa tukianza pressure pressure, kelele kwa wingi kama ndege kwenye miti, mtoli tutashindwa kuunywa vizuri. Tutulie. Wenzetu sasa hivi walikuwa wanakunywa supu, sasa hivi wanakunywa uji. Sasa uone utofauti, wameanza na supu, sasa hivi wanakunywa uji. Ndio maisha ambayo wameyachagua. Lakini si binafsi tunaendelea kunywa mtoli, tunajua nyama tunazikuta chini. Hamna nyama ambayo inakaa juu, nyama inakaa chini, lazima izame nyama. Ukiona inakaa juu, hayo ni mapupu hayo, sio nyama hiyo. Nyama inaweza kukaa juu. Kwa binafsi tusipe pressure timu yetu, tutulie, tufanye kazi, naamini tutafanikiwa. Na hao watani zangu ni washauri. Jana wametoa sare mtaani kidogo, mashabiki wameanza kupata imani. Unajua watu wamelipa hela kwenye vibanda umiza, lakini mpaka goli linafungwa mashabiki wengi wameondoka mabandani, walikuwa majumbani kwao. Yaani goli linafungwa huwezi amini, kwa mara ya kwanza mashabiki wanashangilia wakiwa nyumbani kwao, na kati kwenye mabanda walitoa hela. Unajiuliza kwa nini wanashangilia wakiwa nyumbani? Walishajua wameshakufa. Na kaa bandani nasubiri nini? Lakini unaambiwa Mungu si Asumani, mpira ni dakika 90, bado sekunde kama 40 tu.
Aliwaona.
Yaani sekunde 40 tu, ujue kama Mwenyezi Mungu yupo. Ngoma inaingia kambani. Unajua watu wanamuimba Dube, Dube, Dube nini? Dube ile si ndondokela, yani mpaka kipa acheze. Wewe ndio ufunge, unasubiria. Pale kumsifu Mzize alopiga ile nje ya 18, lakini yeye kasubiri mpaka mtu ateme loose ball ndio yeye afunge. Sasa mipira hiyo subiri mipira iliyokufa saa ngapi? Kwa binafsi Dube bado ni mchezaji wa kawaida, lakini pamoja akafungua zile kamba ambayo wanasema amezifunga, kazifungua pale, lakini naamini bado ana wakati mgumu kwenye mechi yao ambayo inafuata. Mazembe kapoteza mechi ile nyumbani kwa sare. Sababu mashabiki wao nimepata taarifa kwamba wamepigwa sana jana. Wamepigwa, wameibiwa simu, wamechukuliwa viatu, wengi wamebakishwa na boxer tu. Wanalalamika kina Godi Yanga, kina mwalimu wote wameibiwa. Sawa? Wale maarufu wote kina Kigelegele, Kigelegele sijakisikia msimu huu, lakini Kigelegele alikipiga Kongo baada ya kupigwa mawe na kuibiwa pesa, simu. Jana kapiga Kigelegele Kongo. Kitanzania hapa na muda mrefu Kigelegele apigi. Lakini Kongo kule kakipiga Kigelegele. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kama kile walichofanyiwa ni kitu ambaye wao hawajakishindikiza, basi itakuwa serikali yao kwa ujumla, kwa sababu Watanzania wengi wanaishi kule na wao binafsi tunao hapo kibao, walichukulia hatua ili haraka mara moja. Sio jambo jema katika mpira. Kama umekosa kupata pointi tatu, ni wachezaji wako wameshindwa kujituma. Hasa sababu ya kwenda kuwapiga mashabiki sijaona kama inatija kwenye mpira wetu. Haina tija kabisa.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, nikatakie majukumu mema.